Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wa Simba nyile hamasa hamasa oya oya, mlikuwepo kule juu, mmepoteza kwa goli 3-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndo kazi yetu.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio, ndio.
Leo Mwarabu kachomoka, shida ilikuwa wapi?
Kiukweli kwanza nishukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Sisi kama washabiki na wanachama wa Simba Sports, niwaambie tu wenzangu kwamba mpira una matokeo mangapi wazee?
Matatu.
Tukubaliane kwanza, mpira una matokeo mangapi?
Matatu.
La kwanza kushinda, la pili
Kufungwa usare.
au sare. Na maana sisi leo tumefanyaje? Kwa nini tusikubali kwamba tumefungwa? Ni lazima tukubali kwamba tumefungwa kwa sababu wale wenzetu mpira wao uko juu, ndio kweli. Kama mpira wao ungekuwa hauko juu, tungeliweza kuwafunga.
Lakini imeonekana mashabiki wengi wa Simba Sports Club kukata tamaa mapema, japokuwa kwamba bado mechi 4 kibindoni.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja kaka. Sisi washabiki tulivyo, moja kati ya kanuni kubwa ya mshabiki ni matokeo chanya. Matokeo kama haya huwa hawayakubali, lakini safari bado ni ndefu. Hii ni mechi ya pili, hii ni mechi ya pili. Hii ni mechi ya pili kwetu. Bahati mbaya tumepoteza kule na tumepoteza nyumbani. Kazi iliyokuwepo ni kwenye technical bench. Washabiki na wanachama tumetimiza wajibu wetu, tumejaza uwanja, tumeshangilia mwanzo mwisho. Wachezaji wao kama wao, kama ni skills ndogo basi waongeze skills ili waje kutokea matokeo positive. Lakini sisi kama wanachama na washabiki, we did our job.
Unadhania ni sawa kumwangushia lawama mchezaji mmoja? Wengi wanamtaja Sawadogo kwamba ndo chanzo kikubwa cha nyinyi kupoteza.
Ni kutokuelewa. Ni kutokuelewa kwa sababu kama Sawadogo angelikuwa sio player wa kweli, Simba isingemsajili. Tuna watu wanafanya snapping. Kwa nini wasikubali kwamba Chama ni bora? Kwa nini wamkatae Sawadogo? Kwa sababu wao wanachokitaka ni yani kukariri. Mtu anaweza kukwambia Sawadogo sawa na marehemu nani yule Mafisango.
Mafisango.
Tusifananishe watu. Kuna wakati, huu ni wakati wa Sawadogo. Na huu ndio wakati ambao Simba yani labda niseme nieleweke vizuri. Hii scouting inafanyika na watu wa management. Sisi tunamuona mchezaji mara baada ya kucheza. Huwa watu wajui. Na anamjua Sawadogo alipotokea. Nothing. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ndicho ambacho tunatakiwa sasa uongozi wakiongeze. Yes, wale benchi ile wakina Mgunda, wakina Robertinho pamoja na msaidizi wake yule, waangalie weakness za wachezaji wetu then tuendelee mbele.
Wengine mashabiki wameanza kwenda mbali zaidi, wanasema kuwa sasa Robertinho aondoke, amwachie timu Mgunda kwa sababu Mgunda kwenye mechi alizoachiwa kafanya vizuri. Unadhani ni sahihi kusema kwamba sasa Robertinho aachie timu mapema hivi?
Kiukweli sio sahihi kusema hivyo kwa sababu yule ana mkataba, sawa? Mkataba ambao tumemchukua sisi atufikishe kwenye hatua kubwa, si ndio? Lakini jamani, labda hivi leo Horoya katoka na ngapi?
Moja moja.
Bila bila.
Yes, so what?
Bila bila.
Hayo ndio matokeo ya mpira. Kwani sisi tunakuwa watu wa kulalama lalama, yani tukifungwa tunalalama. Tuangalie ukweli uliopo. Hawa jamaa Karaja, it's next level for sure.
Kwa tunavyoongea, Simba Sports Club ndiye anayeshika mkia wa kundi.
Tuseme kweli.
Unadhani mlima ni mrefu kwa kiasi gani?
Kwanza Simba mwenyewe mnyama mkia anao.
Tunaongelea makundi ya klabu bingwa.
Nazungumza Simba mnyama mkia pia anao.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema kwamba sisi tumeshika mkia, acha kauli hiyo kwa sababu Argentina alipigwa na Mwarabu kwenye kombe la dunia. Nani kachukua kombe la dunia?
Argentina.
So what? Sisi
Hii ni tofauti, mmeshafungwa mechi mbili mfululizo.
mechi mbili mfululizo ambazo tumefungwa.
Alama 6 mmezipoteza.
Brother, alama 6. Kuna alama ngapi ndio tuchukue kama tutafanya vizuri? Zibaki ngapi?
Takriban alama 9 ili muweze
Exactly. We can do that kwa sababu sisi sio, yani sisi washabiki tunavyoumia ndivyo na uongozi unavyoumia, ndivyo na wachezaji wanaathirika. Kwa hiyo naamini kabisa sisi tukifanya tutajitahidi brother. Tumepigwa kiukweli, inauma, hata mimi naumia for sure. Naumia kwa sababu sio matarajio haya, lakini ndio tuchapigwa. What we can do? Tukubali leo, tuambie uongozi na wale benchi la ufundi ndio kazi yao, si ndio? Waangalie wachezaji wao wamepungukiwa nini? Sasa wadogo kama analalamikiwa kapungukiwa nini? Mimi nimeangalia, actually mimi ni mshabiki brother. Mwanzo mwisho ni kushangilia. I didn't check well, lakini Sawadogo ni mchezaji brother. I believe in him.
Kwa hiyo wanaomlaumu wanakosea.
Wanakosea, wanakosea sana. Usipende kumlaumu mtu ambaye kwanza mchezo ni game. Kuna kipindi miaka ya nyuma Chama tulianza kumsuasua. Chama, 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 lakini akapata momentum. Huyu hapa. Kapombe ilikuwa injury kila wakati, lakini now hizi hapa.
Lakini hamasa ilifanyika kubwa sana kuwaleta mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Yes, ndio.
Je, unadhani mechi inayofuata dhidi ya Vipers mashabiki watajitokeza kwa asilimia kubwa ama imani yao tayari imeshapotea kwa asilimia?
Hauwezi ukapoteza imani kwa mechi mbili brother. Utakuwa wewe sio mshabiki na sio mwanachama wa timu ya Simba Sports. Hamasa itaendelea na tutaendelea kuwaita ndugu, kwa sababu hao watu wamekuja kwa fedha zao. Hamna ambaye amelipiwa, si ndio? Ina maana watakuja kwa sababu tunatakiwa tuje tushangilie timu yetu. Baba, ukikatika mtoto wako akikunyea mkono utakata?
Wewe unauosha, unarudi pale. That's the reality bro. Ni kweli inauma.
Bana, mimi nikushukuru sana brother zangu.
Mimi niwashukuru, lakini pia nitoe ujumbe tu kwa wanachama wenzangu au washabiki wa timu, waache sana kulaumu management kwa mechi ndogo ndogo zinazotokea kama hivi. Ina pain, inauma, inaweza tukalia, lakini brother, I believe in Robertinho, I believe in all my players wa Simba Sports. We will do something. We think big, we'll be big.
Amekuja kupa pole kuelekea mechi ya dabi ya Mzizima.
Brother, kwanza salamu aleikum sheikh.
Anakwambia anataka kutonesha kidonda.
Huu mpira rangi gani? Ngoja kwanza, mpira rangi gani? Weka nyuma, weka nyuma kidogo.
Rangi ya mabingwa. Rangi ya mabingwa.
Weka nyuma kidogo.
Rangi ya mabingwa.
Wewe
Rangi ya mabingwa wa nchi.
Unaangalia UEFA?
Hiyo si rangi ya mabingwa wa nchi.
Siangalie UEFA.
Mipira inayotumika mara nyingi ni ya rangi.
Huu mpira rangi yake kidogo inanitibua.
Rangi ya mabingwa wa nchi.
Hebu toa kidogo, toa kidogo.
Sasa nisikilize.
Tuongee, unasemaje?
Yote ya yote napenda kutoa pole kwa mashabiki wa Simba Sports Club, pia kwa Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Of course matokeo leo hayakuwa matokeo mazuri.
Ndio. Sawa.
Tanzania nzima tulikuwa tunatarajia kwamba Simba anapaswa kushinda na tumemwombea hivyo, but haikuwa bahati.
Ni kweli kabisa. Sawa.
Baada ya hivyo
Lakini kaka, kama sikosei, kaka tulikuwa wote kwenye jukwaa la kushangilia, kweli sio kweli?
ndio nilikuwa nashangilia.
Alikuwa pamoja na Simba Sports.
Nilikuwa na pamoja na Simba.
Kwa hiyo thank you very much.
Yes.
Na mimi pia, ila brother, kwenye ligi kuu nakupiga.
Yes. No.
Amesema anataka kutonesha
Kwenye ligi kuu nakupiga.
Ndio maana nimekuja hapa.
kidonda. Ndio maana amekuja kukupa pole kwa sababu anataka kutonesha kidonda.
Nimekuja kukupa pole. Baada ya pole nakwambia kwamba yes.
Samahani brother, samahani. Wewe ni media gani? Wewe?
Mimi ni Dunia TV.
Wewe?
Dunia TV.
Brother, wewe media gani?
Choice Sports.
Kuna mwingine? Mimi nataka niweke dau na huyu mbele yenu. Mimi nataka niweke dau na huyu.
Tunashuhudia.
Unataka kutia mpunga hapa?
Nataka kuweka dau mbele yenu.
Pamoja na Simba Sports.
Huyu wewe brother, mimi naitwa Mr. Vibe au Suyami Ali Kibasami. Wewe unaitwa nani?
Naitwa bosi mchezaji.
Bosi mchezaji wa Azam.
Yes, shabiki ndakindaki wa Azam FC.
Mimi nakufunga Azam.
No, hauwezi kunifunga.
Unakubali nakataa?
Nakataa.
Tuweke dau.
Sawa, shingapi?
Sema wewe.
Wewe sema shingapi?
Hili ni dau linalowekwa.
Hili ni dau na
Sema wewe.
Pesa inamwagwa.
mshikaji ni nani?
Sogeni kidogo.
Sema wewe.
Pamoja na Azam
Mshikaji ni nani?
Sema wewe.
Sogea tuone. Fedha inamwagwa hapa.
Sema wewe.
matajiri wawili kutoka Msimbazi na
Haya, wanatunishiana.
Shingapi?
Chamazi wanakubaliana
Wewe sema.
Sema kiasi tu tunasema.
begani katika mechi hiyo.
Sema wewe.
Inabidi tuweke laki laki.
Bana.
Fine, mimi naweka laki na nusu na wewe. Sawa. Uko tayari?
Sawa.
Huu ni utajiri.
Unaweka laki na
Nani anakuwa kaimu wetu?
Mimi niko mimi hapa, nipo.
Niko hapa.
Leta mimi nazishika.
Anakuwa
Leteni hizo hela nazishika. Kama mna hela semeni GSM wako.
We brother, tafadhali. Alafu hii sogea kidogo. Usitibue nywele. Hii ni contract baina mimi na huyu bwana.
Tunaweka bato.
Ni fedha ambazo zinatolewa na shabiki wa Simba Sports Club na Azam kuelekea katika mechi ya Toa mkono.
Naam. Sasa shilingi ngapi? Wewe brother unatoa shilingi ngapi? Hiyo.
Umesema laki laki. Sasa laki unatoa shilingi 1000
Yeye anatoa laki
Brother,
moja,
moja.
mimi
1.5.
Hana hela Simba hana hela.
sikiliza,
No.
Simba hana hela.
wewe tulia basi, subirini.
No, haya ni maneno haya. Haya ni maneno.
Wanasema huna hela.
Unatoa shilingi 1000 moja, unataka dau la shilingi
Subirini.
Anasubiri.
Hivi bro, ngoja niwaonyeshe, ngoja niwaambie.
100,000, unatoa laki moja moja. 3,000.
Subirini.
Kiingilio cha leo.
Ana 3,000 labda itakuja kadi labda.
Sasa nyinyi mnataka niweke dau, mnataka nipige kelele?
Bana, bana tusikiliza, sikiliza.
Haya ni maneno ya
Bana,
Hana hata
washabiki.
Nasemaje?
Mmeshaambukizwa ujinga.
Toa 1.5.
Leo hii mnaletewa shilingi ngapi?
3,000 hiyo.
Brother Swami, sikiliza.
Shilingi ngapi?
Sasa unaweza kuhesabu hizo.
Kufanya hivi.
Shika hesabu, wewe maskini shika.
3,000. 3,000 shilingi 1000 moja.
Shika hesabu hizo.
Si 3,000 hiyo.
Shika wewe hesabu.
3,000 zinaonekana.
Kaka wewe shika. Hebu hesabu hizo hela.
Leta hesabu. Leta tu.
Hesabu hizo.
Haya ni maneno ambayo yameshawaathiri
Sikiliza, hizi hapa pesa zinahesabiwa. Oya,
Wewe
kiakili kwa sababu
sikiliza.
hesabu hela hizo.
zifuatazo.
Moja.
No, usishike. Haya ni maneno yameshawaathiri kisaikolojia.
Wewe hesabu hela. So hesabu hela, acha kelele.
4, 5,
Hataki kadi, tunataka cash.
This is
6, 7, 8, Watu wanatembea na kadi siku hizi.
Mambo yameendelea. No, endelea. Yes,
9,
mimi nashindwa kumuelewa, nashindwa
Hataki kadi zipo, hataki kadi.
10, 10,000.
kumuelewa.
10,000. Hizi zinafika 20,000.
Moja.
Zikifika 20,000 tembwa.
2, 3, 4, 5.
5. Yaani thamani ya hela zako ulizonazo hazifikii noti hizi mbili.
It's okay.
Hiyo ndio jeuri ya pesa.
Bana, wanasema
Nataka niwaambie
Mshindwa alamba.
wanachanja sasa hivi.
kaka.
Nyie ndo matajiri.
Toa pesa no kadi.
Brother, mimi nasema hivi, nimeweka dau la laki,
Wanasema wanachanja siku hizi kidijitali.
Hata kadi za kliniki zipo.
dau la brother, hayo matusi.
Hadi kadi za kliniki zipo.
Kuwa na uhalisia, acha ushabiki wa mdomo.
Sikiliza, sikiliza.
Kuwa na uhalisia. Nachokwambia, I have my
Sikilize.
Kadi.
Nini kadi?